Kuna baadhi ya Waislamu kama mtu anafuata madhehebu ya Imam Shafi au Imam Ahmad au Imam Malik, basi yeye hatomweleza nini kuhusu Mtume, hakuelewi kabisa kabisa. Shekhe, Mtume anasema, mimi ni Shafii bwana. Ndiyo, ni Shafii, lakini si kwa maana Shafii ukiwa mshafi kimadhehebu ndio hiyo madhehebu ndio imekuwa kama msaafu. Haiwi hivyo. Au mtu akiwa Malikia kuwa hiyo madhehebu yake ndio imekuwa kama msaafu au imekuwa kama sunna za Mtume, si kweli. Maimamu wanatuambia, Imam Shafi asema ikiwa kuna hadithi ambayo mimi nimekwenda kinyume na hadithi hiyo, basi najirudi naifuata hiyo hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam. Lakini sisi tumekuwa ni ving'ang'anizi katika maneno ya maimamu, wala hatuangalii kuwa Mtume alayhi salatu wassalam amesema nini. Kuna masaili mengi tu ambayo katika madhehebu hayakubaliki, yako mengi tu. Soma madhehebu ya Kishafi tu na madhehebu zingine, kuna masaili mengi ambayo hayakubaliki wala hayana dalili, hayana dalili. Lakini ukimweleza mtu anambia, sasa wewe bwana, wewe unataka kutuambia unajua kuliko Imam Shafi. Imam Shafi tunaposema ni alim au Imam Maliki ni alim, hatuna maana kuwa masaili yote ya dini au hadithi zote za Mtume amezipata. Si kweli, hilo si kweli. Kila mmoja amepewa ilmu kwa kadiri ya uwezo wake. Al-Imamu Abu Hanifa yeye alikuwa anaona hakuna swala inayoitwa salatu alistisqa, swala ya kuomba mvua. Anasema hakuna kitu kama hicho, na hadithi ziko katika Bukhari, ziko katika Muslim. Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kuswali Mtume alayhi salatu wassalam kwa ajili ya kuomba mvua, aliwahi kufanya hivyo. Lakini Imam Abu Hanifa asema hakuna. Mwanachuoni alimamu Abu Yusuf ambaye ni mwanafunzi wa Imamu Abu Hanifa anasema lau alimamu Abu Hanifa lau zingemfikia hizi hadithi angezifanyia kazi, kwa maana hazikumfikia. Kwa hiyo si ulama wote hadithi ziliweza kuwafikia. Kwa hiyo mtu asiwe na taasubi kwa mimi ni Shafi tu, mimi ni Maliki tu, mimi ni Hanafi tu, mimi ni Hanbali tu, chochote kitakachosemwa sifuate. Hilo si kweli. Madhehebu zote Hanbali, Shafi'i, Hanafi na Maliki, ndani ya hizi madhehebu kuna baadhi ya masaili hayakubaliki na wala hayana dalili. Tena kuna baadhi ya ulama, mfano katika madhhabu ya Hanafia, wanasema ikiwa mtu ni mhanafi haruhusiwi kumwozesha binti yake kwa mshafi, haruhusiwi kumwozesha binti yake kwa mtu ambaye madhehebu yake ni Shafi. Sasa dalili iko wapi hapa? Na wote ni Waislamu. Lakini ukisoma katika baadhi ya vitabu vya Kishafi, kama sijasahau katika kitabu Sharhu ya Muqaddima Al-Hadramia, inaitwa Al-Irshad Al-Mardhi. Muallif wa kitabu kile anasema kuwa ikiwa mimi ni mshafi, shafiiyu madhhaban, siwezi nikaswali nyuma ya mhanafi ambaye yeye kwake nini Suratul Fatiha si lazima. Kwa sisi tunaofuata madhhabu ya Kishafi, sisi tunaofuata madhhabu ya Kishafi, mimi ni Shafi'i madhhaban, ni kwamba madhhabu ya Kishafi ni kusoma Suratul Fatiha ni wajibu, na dalili iko ya Mtume alayhi salatu wasalam aliposema la salata liman lam yaqra bi fatihati alkitab. Lakini wakaenda mbali zaidi, wakasema mimi ni mshafi ambaye naona Suratul Fatiha ni lazima kwangu, Madhhabu ya Hanafi ni kuwa Suratul Fatiha si lazima kusomwa katika swala, si lazima. Sasa mimi je, itafaa niswalishwe na mtu ambaye ni mhanafi? Yani mimi imamu wangu ni mhanafi, yeye Suratul Fatiha si lazima kwake, lakini mimi Shafi Suratul Fatiha nini ni lazima kwangu. Ndio anasema maamuma katika shuruti za kuwa maamuma, katika baadhi ya vitabu vya Kishafi, katika shuruti za kuwa maamuma usiongozwe na imamu ambaye ni mhanafi madhehebu yake, ambaye yeye haoni kama kuna Suratul Fatiha, halafu wewe mshafi unaona kuwa Suratul Fatiha nini ni lazima. Haya masail hayana dalili, kwa sababu maswahaba walitofautiana pia katika suala la kusoma Suratu Al-Fatiha. Halikuanza katika hizi madhehebu, ni suala lilianza kwa maswahaba, lakini hakuna hata mmoja aliyesema wewe usiswali nyuma ya yule, kwa sababu yule haoni kwamba Suratul Fatiha nini ni lazima. Kwa hiyo haya ni masail ulama waliokuja, hasa baadhi Imam Shafi wengi, kuna masail ambayo wameyaingiza katika madhehebu ambayo hayakubaliki na wala hayana dalili. Sasa mtu asijitie tu akasema mimi kila kitakachozungumzwa naacha. Na hata hawa masufu wanaojitia kwamba wao ni Shafi'i kindakindaki si wa kweli. Kauli mashuhuri katika vitabu vya Kishafi, na hata Imamu Nawawi ametaja mwanzoni kabisa mwa kitabu Sahihu Muslim, sharhu ya Sahihu Muslim, Imam Nawawi asema kauli mashuhuri kwetu ni kuwa mtu ambaye atasoma Qur'ani kwa lengo ile Qur'ani imfikie maiti, asema haifiki. Na kauli zingine zinazosema kuwa Qur'ani inaweza kufika kwa maiti, asema hizo kauli ni dhaifu. Na kauli dhaifu kwa mujibu wa madhhabu ya Kishafi ni kauli ambayo haina dalili. Na tunaposema kauli mashuhuri katika madhhabu ya Kishafi, maanake ni kauli ambayo iko na nini? Na dalili. Kwa maana hata kama atakuja mwanachuoni wa Kishafi akasema mimi naona Qur'ani inamfikia maiti, lakini ni mshafi, naambia ndiyo, lakini kauli yako nini? Ni dhaifu. Kauli mashuhuri yenye dalili katika madhehebu ya Kishafi ni kuwa Qur'ani haimfikii nani? Maiti. Sasa masufi wote wakahama, wote wakahama, wakakimbilia madhhabu ya nani? Ya Imam Ahmad ibn Hanbal. Wengine wakachukua kauli ya kina Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Ni masaili marefu kidogo, lakini nataka mjue kwamba kuna baadhi ya masaili hayana dalili. Hata hao masufi wakiona kwamba hili halina dalili, wanahama kidogo, wanatafuta upenyo, wanaingia. Kwa hiyo mtu asiwe king'ang'anizi katika madhehebu. Kubali kwamba kweli mimi ni Shafi'i, nitasoma kutubu za Shafi'i na nini na masaili yangu mengi nitakuwa ni Shafi'i, lakini yakitokea baadhi ya masail ambayo unaona kabisa hayana dalili, achana nayo, fuata yale ambayo yako na nini, yako na dalili.